Kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allah, hakubali Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataa hapa, la yaqbalu Allah, Allah haikubali swala ya mmoja wenu. Wanawachuoni wanakubaliana katika hadithi hii ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala, kwa maana ya swala hiyo ni batil na sio sahihi. Tafsiri yake, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala ya mtu ambaye ahdatha, ametengukwa na udhu, hatta yatawaddaa, mpaka pale atakapotawadha. Sasa hii hadithi ni msingi wa sheria, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam la yaqbal, ya kwamba hakubali Allah subhanahu wa ta'ala, ukiyatizama yako kwenye baadhi ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan anasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha hadara at-ta'am. Mtume sallama anasema la yaqbalu Allah, hakubali Allah subhanahu wa ta'ala swala ya mmoja wenu bihadarati at-ta'am, wakati chakula kimefanya nini? Kimeiva. La salata bihadarati at-ta'ami, hakuna sala na chakula kikiwa kimeiva. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, wala hakuna sala kwa mtu ambaye amebanwa na haja. Ukitizama hadithi hii ya pili, tukijenga sasa msingi wa sheria, kwa sababu wanachuoni katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wao huyatumia kujenga misingi, misingi ambayo inatusaidia sisi tutakapokutana na maneno mfano wa maneno hayo tujue kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokikataa ni kukubaliwa sala, au katika sehemu hii alichokikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upungufu wa malipo ya swala, au alichokikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni malipo ya swala kwa ujumla. Kwa hiyo ukataaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadithi umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna muda Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataa kitu na anakuwa amekikataa bil kulliya, kwamba hicho kitu kinakuwa sio sahihi kabisa. Mfano wake ndiyo hapa, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Au katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana swala ambaye ameswali bila kusoma nini? Kusoma suratul Fatiha. Kuna muda Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mazungumzo yake sentesi ya aina hiyo hiyo moja, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuwa amekataa kitu kinakuwa kinakubalika kwa maana ya kuondoka uwajibu wa mtu katika kitu kile, lakini mtu anakuwa hapati thawabu ya kile alichokifanya. Mfano kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata abdin idha abaq, hakubali Allah subhanahu wa ta'ala swala ya mtumwa aliyekimbia. Au ka hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume sallama anasema man ata arrafan, mwenye kumwendea mganga mpiga ramli, la tuqbalu minhu salah 40 yawman, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala zake za siku 40. Sasa haina maana ya huyu mtu kuwa swala zake hazikubaliwi eti asiswali. Hazikubaliwi swala zake kwa sababu tunapofanya sisi ibada zetu tunatarajia vitu viwili. Kwanza, ile ibada tuliyoifanya Allah subhanahu wa ta'ala aikubali. Halafu pili ni thawabu katika ibada tuliyoifanya. Kwa hiyo kwa mtumwa akikimbia au mtu akienda kwa mganga, maana yake huyu mtu swala kwake ni wajibu, ataswali ili asipate dhambi la kuacha swala. Lakini adhabu ya mtu wa design hii ni kuzikosa thawabu za siku ngapi? Za siku 40. Lakini kuna muda Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataa, kwa maana ya kwamba mtu anapata thawabu ya kitu lakini hapati thawabu kamili, anakuwa amepunguziwa ujira. Mfano wake sasa ndio swala ya mtu ambaye ameswali, ana njaa, chakula kimeiva, alafu yeye akaenda kuswali. Au swala ya mtu ambaye anaswali hali ya kuwa amebanwa haja. Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ya swala ya mtu ambaye chakula kimeiva alafu yeye akaenda kufanya nini? Akaenda kuswali. Au mtu ambaye anaswali hali ya kuwa amebana nini? Amebana haja. La salata bihadrati at-ta'ami wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Sasa katika hadithi yetu hii Mtume anaposema la yakbalu Allahu salata ahadikum, anachokikusudia katika hadithi hii ya kwamba swala hiyo mtu akiiswali, ule uwajibu wa yeye kuswali, kwamba kwa mfano hapo tumetoka kuswali salatul maghrib, tafsiri yake maghribi ya leo kwetu sisi sio wajibu tena, kwa sababu tayari tumekwisha kufanya nini? Tumekwisha kuiswali. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameiswali swala hiyo ya maghribi pasina udhu, je, wajibu wa swala kwake umeondoka? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Sasa na hadithi hii ni nassun, ni dalili ya wazi ya uwajibu wa mtu kuwa na tahara kwenye nini? Kuwa na tahara kwenye swala. Kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahdatha, yani wajada minhu alhadath, atakayepata na hadath. Na maana ya hadath alkhariju min ahadi sabilaini. Hadath ni chochote kinachotoka katika moja kati ya njia ngapi? Njia ngapi? Njia mbili. Na wako wengine wanasema hadath ni hali ya kimaana ambayo haigusiki kihisia, ambayo inamzuia mtu min sihhati sala, na usahihi wa sala. Sasa hadithi hii la kwanza kabisa inatuonyesha ya kwamba alwuduu shartun fi sihhati sala, udhu ni sharti la nini? La kusihi sala. Na dalili ni hadithi hii. Anasema al-Imamu an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, ajma'at al-ummatu ala annahu man salla muhdithan ma'a imkani al-wudu'i fa salatuhu batila. Wamekubaliana wanawachuoni wote ya kwamba mtu ambaye atakayeswali bila udhu sala yake ni nini? Ni batil. Watajibu i'adatuha bil ijma'i, na mtu huyu analazimika kuirudia hiyo swala kwa ijma'i ulama, wote wamekubaliana. Kwa hiyo ikitokea mtu ameswali mathalan adhuhuri ya leo bila udhu, halafu sasa hivi Hii ni maghribi, ndio anakumbuka ile swala yake kule haikuwa sahihi. Kwa hiyo atatakiwa kufanya nini? Kuirudia baada ya kuwa amekumbuka ya kwamba ile swala ya dhuhuri bana, mimi nimeiswali bila nini? Nimeiswali bila udhu. Kwa nini? Kwa sababu ile swala aliyoiswali Allah subhanahu wa ta'ala hakufanya nini? Hakuikubali. Ila tu hatapata dhambi la kuacha swala kwa sababu hakuiacha swala. Ilifika dhuhuri akaenda msikitini na akaswali, walakina almiskina nas, amesahau ya kwamba ameswali bila nini? Ameswali bila udhu. Kwa hiyo watajibu i'adatuha bil ijma'i, atakayekumbuka ya kwamba ameswali bila udhu, siku yoyote atakayokumbuka ile swala aliyoswali bila udhu, anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kuirudia. Na hata kama mtu kasilimu hajui, tayari ni Muislamu, hajui kama udhu ni sharti la kusihi swala, kaingia tu msikitini kaswali, bado mtu huyu siku akijua ya kwamba udhu ni lazima kushika kabla ya swala, anatakiwa afanye nini? Ashike udhu, ile swala aliyoswali bila udhu afanye nini? Aiswali. Ndio Alimamu Nawawi anasema wayajibu i'adatuha bil ijma'i, ni lazima mtu huyu airudie hiyo swala kwa kauli, kwa makubaliano ya wanawachuoni, sawaun ta'ammada, sawasawa ameacha udhu kwa makusudi, am nasiyahu, au kaacha kwa kusahau, am jahilahu, au kaacha kushika udhu kwa kutofanya nini? Kwa kutokujua. Waqala rahimahullahu aidan, na alimamu Nawawi vile vile anasema hiya shartun fi sihhati as-salah hadha mujma'un alayhi wala tasihhu salatun bighairi tahurin imma bilma'i wa imma bitayammumi. Na swala haiwi sahihi kabisa isipokuwa ni lazima mtu afanye nini? Ajitaharishe, aidha kwa maji, amekosa maji, anatakiwa afanye nini? Atayammam. Sasa hadithi hii inatuambia hana swala mtu asiyekuwa na udhu. Ni vitu gani sasa vikimtokea mtu udhu unafanya nini? Unaondoka. La kwanza, alkhariju minas sabilaini, chochote kile kitakachotoka katika moja kati ya njia mbili, kwa maana njia ya haja ndogo na njia ya haja kubwa, chochote kitakachotoka katika njia hizo. Na vinavyotoka katika hizo njia viko kwa namna mbili. Kwanza, minha ma huwa mu'tadun, viko ambavyo huwa vinatutoka sisi kawaida, mfano albaul, mkojo, alghait, haja kubwa, almani, manii, walmadhi, na madhi. Madhi ni yale maji ambayo yanamtoka mwanamume au mwanamke anapokuwa na nini? Na shahwa. Alafu kuna alwadi, mara nyingi haya yanatoka kwa mtu akikojoa, baada ya mkojo huwa kuna maji fulani malaini sana yanatoka, na wengine yanatoka kabla wa hakadha. Warih, au upepo ule ushuzi. Wa hadha yanqudhu alwudhu'a bil ijma', hivyo vitu vyote vinatengua udhu kwa makubaliano ya wanawachuoni. Na qala Ibn al-Mundhir, ijma' hiyo ameinukuu Ibn al-Mundhir wa Ibn Qudama wa Nawawi. Hawa wanachuoni watatu wote ukirudi katika vitabu vyao wanasema kabisa ya kwamba wanachuoni wote wamekubaliana mwenye kutokwa na vitu hivyo udhu unafanya nini? Udhu unatenguka. Lakini aina ya pili ni ghairu mu'tad, viko vitu vinatoka katika njia hizo mbili na vinakuwa sio kawaida kwa mtu kutoka, fa huwa nadir, na vyenyewe ni vitu vichache sana. Kwa mfano mtu kutoka damu katika hizo sehemu, wadud, au mtu akatoka wadudu kama funza na kadhalika, walhasa washa'r, wa hadha mukhtalafun fihi. Sasa aina hii ya vitu ambavyo sio kawaida kutoka kwa mwanadamu ikatokea vimetoka, yaani kwa mfano mtu amekula karanga alafu kaenda chooni hakikutoka kinyesi, zikatoka karanga zenyewe. Tumeelewana vizuri? Sio kawaida kwa mtu kutoa nini? Kutoa karanga. Katika hili wanachuoni wametofautiana, je, zinatengua au hazitengui? Lakini jumhuru ahlul ilmi annahu yanqudu alwudu, kundi kubwa sana na jumhuri ya wanawazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wanasema ya kwamba vile vile vitu vya design hii vinatengua nini? Vinatengua udhu. Wa huwa sawabu, na hii ndiyo kauli ya sawasawa. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama, li'annahu la yakhlu min ballatin tata'allaqu bihi fayanqudu alwudu'u biha. Cha pili katika vitu vinavyotengua udhu, ya kwanza tumesema al-kharij min as-sabilain, kile kinachotoka katika moja ya njia mbili. Cha pili pia kinatoka katika hizo njia mbili, lakini nimekitenganisha kwa sababu kitakuwa kina maelezo yake kidogo, na chenyewe ni al-istihada. Istihada ni damu anayotoka mwanamke ambayo haiko katika utaratibu wake wa kawaida. Wanawake wanatokwa na hedhi, hiyo ni kawaida, na kila mwanamke anakuwa anajua siku zake. Sasa ikitokea mtu ambaye kawaida yake yeye huwa anatokwa na damu ya hedhi siku 4 mathalan, halafu zikazidi zikaenda mpaka siku 8 au 9, kuanzia hii siku ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 na ya 9, hii damu inayotoka haiitwi tena hedhi, inaitwa nini? Inaitwa istihada. Na wanawake katika hili wamegawanyika. Yuko mwanamke ambaye ana mzunguko wake na anaujua vizuri, huyu yeye atakaa zile siku za mzunguko wake, halafu zikishaisha siku za mzunguko wake ataona sasa kwamba hiki kinachotoka ni istihada. Lakini kuna mtu haujui mzunguko wake, lakini anaweza kuitofautisha ile damu kwamba damu ya hedhi inakuwa kwanza ni nzito, ina kama damu ya mzee inakaribiana na weusi pamoja na harufu. Halafu ikianza istihada inakuwa ni nyepesi, harufu yake sio kali kama ya hedhi. Kwa hiyo huyu atakuwa anatofautisha kwa kutofautiana kwa damu, na yuko mwingine hajui kabisa kutofautisha, na wala damu haitofautiani. Sasa hawa wote tutakuja kuona ahkamu zake kwa urefu zaidi tukifika ile sehemu ya istihada yenyewe. Leo natamani tu kuizungumzia istihada kama moja kati ya vitu vinavyotengua udhu. Wa hiya naqidatun inda aljumhur, na istihada inatengua udhu kwa jumhuru ulama. Wa khalafa Rabi'a rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema istihada haitengui, lakini arrajih anna alistihada naqidatun lilwudu, istihada inatengua nini? Inatengua udhu. Kwa nini? Kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha fi qissati Ummi Habiba binti Jahsh, wa fiha Mtume sallam alimwambia huyu mwanamama, watawadai likulli sala, shika udhu kila unapohitaji kufanya nini? Kila unapohitaji kuswali. Kwa hiyo dalili ya wazi ya kama mwanamke anayetoka istihada kila akihitajia kuswali atatakiwa kufanya nini? Atatakiwa kushika udhu.
Kwa hiyo ya pili ni al-istihada. Anasema lakin baqiyat adillatun ukhra wa hadha wa in kana min al-kharij min as-sabilaini lakin afradnahu lilkhilafi fihi wa hakadha sahibu salasul bawl. Kuna mtu anakuwa anatokwa na mkojo na hahisi, anashangaa tu mkojo umefanya nini, mkojo umetoka. Huyo vile vile hukumu yake kila akihitajia kuswali atatakiwa kufanya nini? Atatakiwa kushika udhu. Na wakati anaswali sasa atatakiwa atafute namna ya kitu cha kuvaa astiri. Kwa hata kama mkojo utadondoka wakati anaswali, huyu anasamehewa. Tunaelewana vizuri? Lakini tu ahakikishe kabla ya kuanza kuswali amefanya nini? Ameshika udhu. Athalith, jambo la tatu katika vitu vinavyotengua udhu, annaumul mustaghriqu au almustaghraq, usingizi mzito. Mtu akilala kawaida tu, kaegama kasinzia, mtu usingizi wa design hiyo hautengui nini? Hautengui udhu biijma'i ulama. Bali wanachuoni wametofautiana, je, usingizi unatengua udhu au hautengui udhu? Wenyewe kama wenyewe. Tunaelewana vizuri? Ni na alhasil katika kauli mbili, wako wanaosema kwamba usingizi wenyewe hautengui udhu, lakini ni madhannatu intiqadul wudu, yani mtu aliyelala anadhaniwa kuwa na vitu vingi sana vya kumtengua nini, vya kumtengua udhu. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa hajui ni nini kinaendelea. Tuelewana vizuri? Na katika hadithi, al-ainu wiqayatu sah, jicho kuwa hivi limefumbua hivi ndio linamfanya mwanadamu awe anaweza kujidhibiti vizuri, kwanza akili yake, lakini hata maungo yake. Mtu aliyelala kama ushuzi utakuja utapita tu, hakuna namna anaweza kuudhibiti. Kitu gani kinaudhibiti? Hadithi inasema al-ainu wiqayatu sah. Kwa hiyo jicho likiwa macho ndio linaweza likakufanya wewe ufanye nini? Ujidhibiti. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amelala hajui. Tuelewana vizuri? Sasa kama umelala usingizi ambao hausikii kinachoendelea, na ndio hiyo an-naumul mustaghriq au al-mustaghraq, unakuwa usingizi huo umekutengua nini? Umekutengua udhu. Sheikh anasema waqad ikhtalafu fi an-nawm alladhi yanqudu al-wudu'a fadhakaru aqwalan kathiratan. Kwenye hili swala la usingizi kutengua udhu au kutokutengua wametaja kauli nyingi sana. Wasahihu anna an-nawma al-mustaghriq alladhi yufqidu ma'ahu al-ihsas, usingizi mkali ule mzito ambao unamfanya mtu asielewe nini kinaendelea, usingizi wa design hiyo, bihaithu annahu law ahdatha lam yash'ur, kiasi ambacho mtu lau atatokwa na upepo hawezi kusikia, utamuita mara mbili tatu hawezi kusikia. Fahadha yanqudhu alwudu'a, usingizi wa design hiyo unatengua nini? Unatengua udhu. Lakini ule usingizi umekupitia tu kwenye daladala, umelala, unasikia harakati zinazoendelea nje, lakini umejiegesha peke yake, usingizi wa design hiyo hautengui udhu. Lihadithi Safwan ibn Usal radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'muruna idha kunna safran au musafirina an la nanzi'a khifafana thalathata ayyam wa layalihinna illa min janaba likulli lakin. Anasema dalili ni hadithi ya Safwan Radhiyallahu anhu anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya'muruna idha kunna safran au musafirin, anatuamrisha sisi tunapokuwa safarini, alla nanzi'a khifafana, tusivue nini? Hofu zetu, thalathata ayyam wa layalihin, kwa muda wa siku tatu, illa min janabatin lakin min ghaitin wa baulin wa naumin. Akataja vitu vingapi? Vitu vitatu. Sasa kwamba kama mtakuwa mmepatwa na haja kubwa, kwenye hadithi maamrisho ya Mtume, illa min ghait, haja kubwa, au baul, au haja ndogo, au naumin, au nini, au usingizi. Kwa nini Mtume kataja usingizi hapa katika kuwaelekeza maswahaba wakati mnakuwa safarini, mkihitaji, mkiwa mmevaa hofu zenu msizivue kwa muda wa siku ngapi? Kwa siku tatu. Labda pengine mtu apatwe na janaba, na Mtume akaendeleza maelezo akasema, lakini ikiwa mtu ameenda haja kubwa peke yake au haja ndogo au ameamka kutoka usingizini, asivue hofu zake, bali afute juu ya hofu. Mtume kautaja hapa usingizi pamoja na vitu vinavyotengua udhu, ikawa dalili ya wazi ya kwamba usingizi pia unatengua nini? Unatengua udhu. Amma in kana an-nawmu ghayru al-mustaghriq wa innama huwa muqaddimati an-nawm wa yash'uru bi aswatin min hawlihi wa la yatamayyazuha min an-nu'as fa inna taharatahu baqiyatun bidhalik. Sheikh anasema ikiwa mtu amelala usingizi mwepesi, anasikia harakati, usingizi wa design hiyo unamwachia mtu udhu wake. Imeeleweka, si ndio? Wayadullu alayhi hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi Muslimin. Na dalili ya hiyo ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas, ipo katika hadithi, ipo katika Sahihi Muslim, hadithi ya 269. Qala, anasema bitu lailatan inda khalati Maimunata binti al-Harith, nimelala siku moja mimi kwa shangazi yangu Maimuna binti Harith. Faqultu laha idha qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama faaiqidhini, Mtume sallama akiamka usiku kuswali niamshe na mimi. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasimama Mtume. Faqumtu ila jambihi al-aysar, nikasimama kushotoni mwa Mtume. Fa akhadha biyadi faja'alani min shiqqihi al-ayman, Mtume akanishika mkono akanizungusha mpaka upande wa kulia. Faja'altu idha aghfaitu ya'khudhu bishahmati udhunayya. Sasa wakati ya wanasali, kwa sababu sala za Mtume zilikuwa zinakuwa ndefu kidogo, na Abdullah ibn Abbas bado mdogo zama hizo, alikuwa akisinzia. Tunaswali tarawih, kuna muda kwenye tarawih imam karefusha, unajikuta umesinzia kidogo, si ndio? Sasa alikuwa ikimpata hali hiyo, Mtume anamfinya kidogo masikio ili ashtuke, aamke na aendelee kuwa kwenye nini? Aendelee kuwa kwenye swala. Sasa usingizi hii ni dalili ya wazi ya kwamba usingizi hafifu hauharibu nini? Udhu. Kwa sababu ungekuwa unaharibu udhu, Mtume angelimuamrisha Abdullah ibn Abbas atoke akafanya nini? Akashike udhu. Lakini alichokuwa anakifanya ni kumzindua tu kwenye swala, aamke aendelee kufanya nini? Aendelee kuswali. Wa hadithu Anas radhiyallahu anhu iko katika Bukhari na Muslim, qala uqimat as-salatu wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam yunaji rajulan, ilikimiwa sala na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ananong'ona, anazungumza na bwana mmoja. Falam yazal yunaji hatta nama ashabuhu, Mtume aliendelea kuzungumza na yule bwana mpaka masahaba waliokuwa msikitini wakafanya nini? Wakalala. Thumma jaa fasalla bihim, kisha Mtume akaja akawaswalisha masahaba bila kuwaambia tena nendeni mkashike nini, nendeni mkashike udhu. Wa fi lafdhin lah kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yanamuna thumma yusallun, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanalala, halafu baada ya kulala wanaswali, wala yatawaddauna, wala hawashiki nini, hawashiki udhu. Kwa hiyo ukizikusanya hizi hadithi mbili, hadithi ya kwanza masahaba radhiyallahu ta'ala anhum walikuwa wanalala halafu wanaswali bila kushika udhu, na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyowaelekeza masahaba washike udhu wakiwa wamevaa hofu zao kwa vitu vingapi? Vitatu. Mtume alitaja haja kubwa, haja ndogo na nini na usingizi. Unagundua ya kwamba kwenye hadithi ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anazungumzia ule usingizi mzito, lakini hii ya maswahaba baada al-maghribi, mtu baada ya swala kabakia msikitini, kafanya adhkari, kasoma Qur'ani, kaegama sehemu, kapitiwa usingizi. Bilali amekuja kukimu swala, moja kwa moja anasimama, anafanya nini? Anaswali. Haina haja ya kuamka na kwenda tena kufanya nini? Kushika udhu wa aina mwingine. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, usingizi unaotengua swala ni usingizi mzito, na usingizi mwepesi hautengui nini? Hautengui swala. Anasema wa bihadha tajtami'u al-adilla. Fa hadithu Safwan ibn Usal, hadithi ya Safwan imekuwa ni dalili ya kwamba usingizi unaotengua udhu ni usingizi mzito. Ni maelezo ambayo nimeyatoa, japokuwa nimeandaa mengi, naomba niyaruke niende kwenye nyingine. Anasema arabiu, ya nne, zawalu al-aqli bijunun, mtu kurukwa na nini? Kurukwa na akili. Mtu kurukwa na akili kunamfanya udhu aliokuwa nao ufanye nini? Utenguke. Anasema au ighma, au mtu kuzimia. Unajua kuzimia, si ndio? Mtu alikuwa na ufahamu ukaondoka, alafu baadaye ukafanya nini? Ukarudi. Au maradhin au sukrin. Anasema kuondoka kwa akili, akili sawa sawa iondoke bijunun, kwa mtu kuchizi, udhu unatenguka. Au ighma, au mtu akili iondoke kwa kuzimia. Mtu akizimia anakuwa anaelewa anafanya nini, au yule mtu anayepatwa na kifafa anaweza akafanya vitu, mkija mkamueleza baadaye anafanya nini, anakataa. Au marad, au maradhi. Tunasemaga malaria ikipanda kichwani, sijui ni ngapi ile mtu akili zinafanya nini, maradhi ya design hiyo. Au sukrin, au mtu akalewa. Tunaelewana vizuri? Mtu akilewa akili ikaondoka, udhu unafanya nini? Udhu unatenguka. Akilewa akili ikabaki, anapata dhambi la kulewa, lakini tahara yake inabakia vile vile. Tumeelewana hapo, si ndio? Kwa sababu kinachofanya mtu atengukwe na udhu ni kurukwa na nini? Ni kurukwa na akili. Sasa mtu akitokea akakuta alikuwa anajua ni maji kanywa, alafu ni pombe, au kanywa makusudi pombe lakini kiasi tu, anapata lile dhambi lile la pombe na atastahili fimbo 40 au 80. Tunaona vizuri? Lakini suala la kubaki na udhu, udhu wake unabaki kama ulivyo. Ila akilewa sasa kiasi cha akili kuondoka, mtu wa design hiyo, udhu unafanya nini? Udhu unatenguka. Anasema li'annahu aula minan naum, Kwa sababu kinachofanya usingizi umtengue mtu swala, afwan, umtengue mtu udhu, tumesema ni nini? Ni kuwa anafanya vitu ambavyo havielewi au vitu vinafanyika bila yeye kuvicontrol. Kwa nini? Kwa akili yake. Sasa mtu aliyekuwa chizi, hali hiyo kwake inakuwa ni kubwa zaidi. Halikadhalika aliyezimia au alielewa, unaeleweka vizuri, hali kwake inakuwa ni ashad, anakuwa anafanya vitu ambavyo haviko kabisa kwenye akili ya kawaida ya binadamu. Walihadithi Aisha radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ughmiya alayhi thumma afaqa faghtasala. Walhadithu fi sahihain, hii hadithi hiyo katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kati ya masiku amewahi kuzimia, alipozinduka irtasala, yeye alioga kabisa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ikawa ni dalili ya kwamba mtu anapokuwa amezimia au ametokwa na akili kwa sababu yoyote ile, tahara inafanya nini? Tahara inaondoka. Qala an-Nawawi katika kitabu chake cha Majmu' mujallad wa pili ukurasa wa 25, ajma'at al-umma ala intiqadi al-wudu' biljununi, wamekubaliana wanachuoni wote ya kwamba mtu aliyetokwa na akili, aliyerukwa na akili, aidha kwa uchizi au bil ighma'i, au kwa kuzimia. Waqad nuqila al-ijma'u fihi Ibn al-Mundhir, wanachuoni wote wamekubaliana ya kwamba mtu wa design hii udhu wake unatenguka, na maneno kama haya ameyasema Ibn al-Mundhir wa akharun, na wako wanachuoni wengine ambao wameyasema. Thumma dhakara rahimahullahu haditha Aisha radhiyallahu anha hadha, na baada ya haya maneno Imamu Nawawi akaitaja hadithi ya Aisha ambayo nimekusomeeni hapo mwanzo kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ughmiya alayhi thumma afaqa waghtasala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahi kuzimia na baada ya kuzimia alipozinduka akafanya nini? Akaoga kwa maana ya kujitaharisha. Wattafaqa ashabuna ala anna man zala aqluhu bijununin au ighma'in au maradin au sukrin bikhamrin au nabidhin au ghayrihima au shurbi dawa'in lilhajati au ghayriha fazala aqluhu intaqada wudu'uhu. Anaendelea Imamu Nawawi anasema madhhab ya Imamu Shafi'i anna man zala aqluhu bijunun, mtu yoyote ambaye akili yake itatoka aidha kwa kuchizi au ighma au kwa kuzimia au maradhin au kwa maradhi au sukrin bikhamrin au nabidhin, au mtu akalewa kwa pombe au nabidh. Nabidh huwa ni juisi ile ya zabibu, mtu akiiacha kidogo inageuka inakuwa nabidh na inaelewesha. Kwa hiyo au ya design hiyo au ghairihima au chochote, au shariba dawaa lilhaja, au kanywa dawa alafu kwa haja aliyokuwa nayo, alafu hizo dawa zikamsababishia kutokwa na nini na akili, au ghairiha au chochote kile, fazala aqluhu, akili ya mtu ikiondoka, intaqada wuduuhu, udhu wake unafanya nini? Unatenguka. Wala khilafa fi shay'in min hadha illa wajhan lilkhurasaniyina wa annahu la yanqudu wudu'u as-sukran idha qulna lahu hukmu as-sahi fi aqwalihi wa af'alihi. Alkhamis, ya tano, aklu lahmil ibili, kula nyama ya nini? Kula nyama ya ngamia kuna tengua udhu. Wasahihu annahu yanqudu lihadithi Jabir ibn Samrata. Kuna khilafu, lakini sahihi ni kwamba nyama ya ngamia inatengua udhu kwa Hadithi ya Samra radhiyallahu anhu, na hadithi hiyo ipo katika Sahihu Muslim, ni hadithi nambari 360. Anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama aatawaddau min luhumil ghanami, ya Rasulullah, ni kila nyama ya mbuzi nitawadhe nishike udhu? Qala, Mtume akasema in shi'ta fatawadda wa in shi'ta fala tatawadda. Kwenye nyama ya mbuzi ukitaka shika udhu, wa illa usishike udhu, hakuna shida. Qala atawaddau min luhumil ibil, ni kila nyama ya ngamia nishike udhu? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Fatawadda min luhumil ibili, tawadha kwa sababu ya kula nyama ya nini? Nyama ya ngamia. Kwa hiyo hadithi hii ikawa dalili ya wazi ya kwamba mtu atakayekula nyama ya ngamia atatakiwa kufanya nini? Atatakiwa kutawadha. Sasa wanawachuoni huwa wanazungumzia viko vitu katika mwili wa ngamia ambavyo sio nyama. Yaani kwa mfano yale mafuta yake ya samli yale, na Waarabu kuna yale maini na yale mapupu tunaita yale ya ndani yale, huwa hayawaiti kama nyama yale. Sasa je, hivyo vinatengua udhu? Anasema alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, kullu ma sawwa al-lahma min ajza'i al-ba'iri min kabidihi wa tihalihi wa sanamihi wa duhunihi yanqudu al-wudu. Chochote kile ambacho kwenye hukum kinakuwa tu ni sawa sawa na nyama ya ngamia, sawa sawa ni mapafu au ni manini yale maini, au ni ile nundu yake ngamia, au ni yale mafuta yake yale. Sisi ya ng'ombe yanaitwa samli, si ndio? Ya ngamia sio yanaitwaje Kiswahili? Tuseme samli ya ngamia. Vyote hivyo ukila vinatengua nini? Vinatengua udhu. Hadha wajhun fi madhhabi alhanabila. Hii ni kauli katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Ikhtarahu Ibn Qudama wa Ibn Uthaymin. Ameichagua katika wanawachuoni wa zamani Ibn Qudama na wa zama zetu hapa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Hoja yao wanasema annahu min jumlati al-jazur, kwa sababu hivi vitu hauwezi kuvitenganisha na ngamia. Tunaelewana vizuri? Wa itlaqu al-lahmi fi al-hayawani yuradu bihi jumlatuhu. Mtu anaposema nimekula ngamia au nimekula nyama ya ngamia, anaweza akawa hajala nyama kwa maana ya nyama ya mkono au steak au fillet, akawa amekula nini? Nundu. Atasema nimekula nyama ya nini? Nyama ya ngamia. Kwa hivyo vitu pamoja na kwamba kuna muda havihesabiki kama nyama kwa lugha ya Waarabu na utaratibu wa lugha zao, lakini kwenye hukumu za kisheria vinachukuliwa kwamba zote ni katika nini? Katika ngamia, na inakuwa ni haramu kula. Li'annahu aktharu ma fihi, walidhalika lamma harrama Allahu ta'ala lahma alkhinziri kana tahriman lijumlatihi. Wakafanya na kiasi sasa. Allah anasema hurrimat alaykum almaytatu waddam wa lahmu alkhinzir, si ndio? Mmeharamishiwa vile vile nyama ya nini? Ya nguruwe. Utasema kwamba nyama ya nguruwe basi tutoe yale ya ndani, kwamba tutoe maini, tutoe na mapafu. Hapana, ni nguruwe na kila kinachomhusu ni haramu. Kwa hiyo hata hapa katika hadithi hii ni ngamia na kila kinachomhusu anatengua nini? Anatengua udhu. Alqaulu thani, kauli ya pili, la yanqudu, wa huwa qawlu jumhur ahli alilmi. Kauli ya pili ya kwamba bana, ukila vitu hivyo, samli ya ngamia, Kula nundu ya ngamia, maini, mapafu yale ya ndani. Na hii ni kauli ya jumhurul ulama, wanasema bana haitengui nini? Haitengui udhu. Hoja yao anna hadhihi al-ashya'a la tadkhulu tahta ismi al-lahmi. Ukija kwenye lugha ya Waarabu hivi vitu haviingii kwenye neno nini? Al-lahmu, kwenye neno nyama. Kwa Kiarabu sasa halikusanyi hivi vitu, bidalili annaka law amarta ahadan an yashtariya laka lahman washtara karshan la ankarta alayhi. Dalili yao, wewe ukimtuma mtu dukani, bana nenda kaniletee nyama kilo moja, alafu yeye akaja amekuletea maini na mapafu, utakubaliana naye au utamrudisha akanunue nyama? Na wauliza sasa, utamrudisha? Mimi sijakutuma maini, nimekutuma nini? Nimekutuma nyama. Tumeelewana vizuri? Fayakunu naqdu khasan billahmi. Na kwa sababu hadithi hii inazungumzia masala ya kula, nieleweka vizuri, basi ile kwamba tawadda min lahmil ibili, nyama ya ngamia, basi Mtume alikusudia nyama na sio hivyo vitu vya nini, sio vitu vya ndani. Kwambia kaniletee nyama kilo moja, wewe unaendelea kuletea utumbo kilo moja. Nikikutuma utumbo nasema kaniletee utumbo, sitakwambia nini? Sitakwambia neno nyama. Hoja yao imeeleweka, si ndio? Kwa hoja yao wao imekaa kwenye lugha tu, kwamba ukiangalia msingi wa hadithi yenu nyinyi mnaosema nyama ya ngamia inatengua udhu ni kwenye swala la nini? La kula. Na Mtume ametumia lafzi ya allahmu, nyama. Nieleweka vizuri? Sasa na mimi nikikutuma dukani kaniletee nyama ya ng'ombe, ukiniletea utumbo nakubaliana na wewe? Wakasema mtu akila utumbo wa ngamia udhu unabaki, mtu akila maini ya ngamia udhu unabaki, mtu akila nundu ya ngamia udhu unafanya nini? Ila akila hizi nyama sasa nyama ndio udhu unafanya nini? Ndio udhu unatenguka. Nadhani hoja yao imeeleweka vizuri, si ndio? Qalu walianna al-asla baqaa at-tahara. Dalili yao nyingine kwamba asili ya mtu udhu wake unatakiwa ubakie. Tuelewana vizuri? Wa dukhulu ghairi al-habri dukhulun ihtimali. Sasa hiyo nyama ya nje Kiarabu inaitwa al-habri. Tuelewana vizuri? Walyaqinu la yazulu bilihtimali walmaqsudu bilhabri alqit'atu min allahmi la 'azma fiha. Anasema dalili yao ya pili, mimi nikiwa na udhu wangu nikala nyama ya sungura, udhu unabakia, si ndio? Nikila nyama ya ngamia udhu unafanya nini? Unatoka. Sasa siwezi kuingiza kila kitu kwa ufahamu wangu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja allahmu kwa maana ya nyama hii ambayo imeshikana na mifupa, hajataja nyama ambayo haijashikana na mifupa ambayo ni alhabr, ndio huo utumbo, maini, mapafu na vingine. Kwa hiyo wewe ukiingiza hivi vitu ambavyo havijatajwa kwenye hadithi, tafsiri yake unakuwa umetumia nini? Ihtimali, yani unadhania kwamba hivi vitu na vyenyewe pia viko ndani ya neno nini? Viko ndani ya neno nyama. Tumeelewana vizuri? Akataja kanuni sasa, wal yaqinu Na katika ile misingi na kanuni za kisheria tunaambiwa mtu mwenye yaqini la yazulu bil ihtimali, yaqini haiwezi kuondoka kwa mtu kudhania. Yani mimi nataka tuelewane hoja yao vizuri. Wanasema asili ya mtu ni kubaki kuwa na nini? Kuwa na udhu, si ndio? Hadithi imetaja anatokwa na udhu mwenye kula nyama ya nini? Ya ngamia. Imetumika neno lahmu. Kwenye Kiarabu neno lahmu ni nyama iliyoshikana na mifupa. Tumeelewana vizuri? Halijatumika neno alhabri linalokusanya nyama ambayo haina nini? Mifupa, kwa maana ya hivyo vitu vya ndani. Tumeelewana vizuri? Sasa hoja yake sasa, kwa sababu asili ni mtu kubakia na udhu, na kwenye hadithi Mtume kataja nyama hii ambayo imeungana na mifupa. Tumeelewana vizuri? Manake mtu aliyekula nyama ya ngamia ambayo haijaungana na mifupa ametajwa kwenye hadithi ya Mtume? Jibu ni hajatajwa. Kwa hiyo asili mtu huyu anatakiwa kubaki na nini? Kubaki na udhu wake. Imeeleweka au nirudie ya mwisho? Imeeleweka, si ndio? Alhamdulillah. Warajih alqaulu alawwal. Sasa kauli ambayo tunatakiwa tuichukue hapa ni kauli ya kwanza, kwa sababu ni ngumu, yani lugha za sheria kuna muda huwa zinaashiria tu, haziwezi kukutajia kila kitu. Na akili ya kawaida tu ukiambiwa nyama ya ngamia bila kurudi kwenye lugha ya Kiarabu inatumikaje na nini na nini, unaelewa kwamba kila kinachotokana na ngamia kinaingia kwenye nini? Kinaingia kwenye swala hilo. Nadhani tumeelewana vizuri, si ndio? Sasa hukmu alwudu min labani al-ibil, tuangalie maziwa ya nini? Ya ngamia. Mtu akiyanywa anashika udhu. Kauli ya kwanza, yajibu alwudu wa huwa wajhatun min madhhabi alhanabila. Madhhab katika Imam Ahmad ibn Hanbal wanasema kwamba mtu atakayekunywa maziwa ya ngamia udhu umetenguka. Dalili yao ni hadithi ya Usaid ibn Hudayr radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama annahu su'ila min albani al-ibli faqala tawaddau min albaniha. Mtume aliwahi kuulizwa kuhusiana na mtu aliyekunywa maziwa ya ngamia, Mtume akasema shikeni udhu hata mkinywa maziwa ya nani? Maziwa ya ngamia. Tumeelewana vizuri, si ndio? Alhadith akhrajahu Ahmad. Kwa masikitiko tu ya kwamba hadithi hii sanadi yake ni dhaifu, kaipokea Ahmad, kaipokea Ibn Majah, lakini sanadi yake ni dhaif. Kuna mtu mmoja imepokea kutoka kwa Hajjaj ibn Artah, na hadithi za huyu bwana sio sahihi. Wasahih annahu anil Bara'i radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم في الوضوء من لحوم الإبل كما في العلل لابن أبي حاتم، وجاء نحوه من حديث ابن عمر وسنده ضعيف والصحيح وقفه. Hii ni dalili, ni hadithi nyingine, lakini na yenyewe kwa masikitiko makubwa bado ni nini? Ni hadithi dhaifu. Kauli ya pili, mustahabun, kwamba maziwa, mtu akinywa maziwa ya ngamia hayamtengui udhu, lakini ni vizuri zaidi lao atafanya nini? Atashika udhu. Ikhtarahu Ibn Taymiya wa Ibn Uthaymin, kaichagua Ibn Taymiya rai hii na Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, na dalili zao ni hizo zilizotangulia. Alqaulu thalith la wudua alayhi, Wa huwa qawlu jumhuru ahlul ilmi. Kauli ya tatu ni kwamba mtu aliyetumia maziwa ya ngamia hana haja ya kushika nini? Ya kushika udhu. Na hii ndiyo kauli ya jumhurul ulama. Dalili yao anna man tawaddaa fahuwa ala taharatihi hatta yatiya dalilun sahihun ala naqdiha, kwamba mtu aliyeshika udhu anabaki na udhu wake mpaka tupate dalili ya wazi inayomwambia huyu bwana afanye nini, udhu wake umetenguka, anatakiwa kurudia udhu. Na dalili za mwanzo sio nini? Sio hadithi sahihi. Wa hadha alqawlu huwa as-sawabu, na kauli hii ndiyo kauli ya sawa sawa. Kitenguzi cha sita, masu dhakar biduni hail, swala la mtu kushika utupu. Tumeona vizuri, bila nini? Bila kizuizi cha aina yoyote, yaani ni mkono wako umekutana na tupu yako. Tena hapa kataja dhakar, utupu wa mwanamume wa mbele. Anasema fihi khilaf, kuna tofauti ya wanawachuoni. Wasahihu anna man massa dhakarahu intaqada wuduuhu, usahihi ni kwamba mtu atakayekuwa ameshika uchi wake udhu wake unafanya nini? Unatenguka. Lihadithi Basra binti Safwan radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man massa dhakarahu fala yusalli hatta yatawaddaa, mwenye kushika dhakari yake asiswali mpaka afanye nini? Mpaka atawadhi. Akhrajahu at-Tirmidhi wa ghayruhu bisanadin sahih, ameipokea at-Tirmidhi kwa sanadi sahihi kabisa, walillahi alhamd. Wa hal yantaqidu idha massa ghayruhu kalmar'ati taghsilu waladaha fatamassu dhakarahu au dhakaru bahimatin. Japokuwa iko kauli ya wanawachuoni katika hiyo masala ya kwanza, wako wanaosema mwenye kushika kwa shahwa na ndio wanafanya nini, anatengua udhu. Kwa dalili nyingine, yuko bwana alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahadha yanqudu alwudu, bana ya Rasulullah, hii dhakari hii uchi nikishika unatengua udhu? Mtume akasema la, innama huwa bad'atun mink, hapana, kwa sababu ni sehemu ya maungo yako, ni sehemu ya viungo vyako vya mwili. Tumeelewana vizuri? Sasa ikitokea mtu kashika uchi wa mwingine, udhu wake vipi? Kwa sababu hii hadithi ya kwanza ni mtu kujishika yeye mwenyewe, hiyo masala ya kwanza. Masala ya pili, kashika uchi wa mwingine, mfano mwanamke anamuosha mtoto. Tuelewana vizuri? Anasema as-sahih annahu la yantaqidu lianna alhaditha fihi dhakarahu, usahihi ni kwamba udhu hautenguki kwa mtu kushika uchi wa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hadithi imetaja man massa dhakarahu, mwenye kushika uchi wake. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo ikitokea wewe mwanamke pengine anamuosha mtoto au mkeo anakuvalisha pengine, alafu akajikuta anakutengeneza vizuri, udhu wake unafanya nini? Udhu wake unabaki hata kama atamshika baba mwenye nyumba. Wa hal yanqudu wuduhu idha massa dubra, kitokea mtu kashika utupu wake yeye mwenyewe wa nyuma inakuwaje? Anasema jaa fi ba'dhi turuqi alhadithi man massa farjahu wa huwa qabilun lil hissiyaini. Katika baadhi ya hadithi imekuja mwenye kushika ikatumika neno farji, na farji inakusanya utupu wa mbele na wapi na nyuma. Kwa hiyo kwa riwaya hii udhu unamtenguka mtu aliyejishika sawa sawa utupu wake wa mbele au utupu wake wa wapi Au utupu wake wa nyuma. Qala al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa kwenye dhakari kwa maana ya uume kuna korodani, si ndio? Ikitokea mtu ameshika korodani, hukumu ya udhu wake inakuwaje? Qala al-Imam an-Nawawi, anasema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake cha Al-Majmu' al-Muhadhab mujalladi wa pili ukurasa wa 44, la yanqudu massul unthayaini, mwenye kushika korodani udhu wake haufanyi nini? Hautenguki. Wa sha'rul ana, au akashika zile nywele zake za chini zile, minarrajuli wal mar'a, sawa sawa ni wa kiume au wa kike. Imeeleweka vizuri? Wala mawdi'a ash-sha'r wala ma baina al-qubuli wad-duburi wala ma baina al-ilyataini, au mtu akajishika sha'rul ana. Sha'rul ana ni nywele za sehemu ya siri. Wala ma baina al-qubuli wad-dubur, au ile sehemu ya katikati, sio tupu ya mbele wala sio tupu ya nyuma, huwa kuna kiuwazi kidogo maeneo hayo. Kwa mwenye kushika sehemu hiyo, Imamu Nawawi anasema haitengui nini? Haitengui udhu. Wala ma baina al-ilyataini, au mwenye kushika makalio yake. Wa innama yanqudu nafsu dhakari, kinachotengua udhu ni ule uume wenyewe, wa halqatu duburi, na ile sehemu ya nyuma penyewe. Lakini zile sehemu zote ambazo zinahesabika kama majirani wa sehemu hizi mbili hazitengui nini? Hazitengui udhu. Unaeleweka vizuri? Naomba muda umeisha, lakini naomba nimalizie maneno ya Imam Nawawi, alafu sasa tutaishia hapo. Anasema wa multaqa shafra almar'a fa in massat ma waraa ash-shafar lam yanqud bila khilaf sarraha bihi Imam al-Haramain wal-Baghawi wa akharun. Qultu amma hadithu Talq ibn Ali radiyallahu anhu innama huwa bad'atun mink fa innahu min tariqi Qais ibn Talq wa huwa mukhtalafun fihi walladhi yadhharu annahu ila ad-da'f aqrab. Ameashiria ile hadithi niliyoitaja mwanzo ambayo wanaitumia baadhi ya wanawachuoni kama dalili ya kutokutengua udhu kwa mtu kushika tupu yake. Anasema ukiitazama hii hadithi kuna bwana mmoja anaitwa Qais ibn Talaq. Huyu bwana mukhtalafun fihi, wanachuoni wametofautiana, wako wanaokubali hadithi zake, wengine wanazikataa. Na yeye anasema lakini kwa rai yake yeye, ila dhafi aqrab, hadithi za huyu bwana ziko karibu zaidi na udhaifu. Tumeelewana vizuri? Kwa maana hiyo hadithi hii yeye anakuwa afanye nini? Anakuwa haichukui. Yako masaili mengine hapa, kama vile ikitokea mtu ameshika utupu wake kwa nyuma ya kiganja au kisigino. Sasa na muda kwa sababu umeisha, tuishie hapa. Insha Allah tukirudi nikakumbuka tunaweza tukamalizia mambo haya. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.